Huu sio ushuhuda, bali ni script inachezwa.
Kabla mwaka haujaisha utanirudishia story. Naitwa Kiboko ya Wachawi. Kila aliyepanda kwenye madhabahu Mungu alimrahisishia mambo yake. Mungu ninayemtumikia anakuja kukuandikia historia nyingine mpya ndani ya nchi hii ya Tanzania kwa namna ambavyo hukudhania. Niletee milioni 1 ofisini, nataka nimbariki. Nyota ikiwa kubwa hakuna anayeweza kuizuia. Ninaomba tamka tu baraka kwa ajili yake, na hizo baraka unazozitamka kabla ya mwaka huu haujaisha, ninatabiri huyu binti awe na gari nzuri ya kutembelea.
Amen.
Kabla mwaka haujaisha, ninatabiri huyu binti Mungu atamuinulia watu wenye uwezo watakaomshika mkono kwenye kazi yake.
Amen.
Kabla ya mwaka haujaisha, Mungu atampa mahali pa fahari pa yeye kuishi kama ishivyo Mungu aliye.
Amen.
Ninakufungulia milango ya pesa. Kwa hii pesa kidogo nakupea hapa sasa hivi. Na hii pesa ya kwangu inapoingia kwenye mikono yako, mamilioni ya pesa yatakufuata. Watu wakubwa watakutafuta, watu wa kukubeba, watu watakao kuthamini na kukuheshimu, watu watakaoheshimu kipaji Mungu amekupa watajitokeza elfu zaidi ya hapa. I bless you. Na kila laana ambayo ilikuwa iko juu yako ikae mbali na wewe kuanzia muda huu. Go inside in Jesus name. Piga Yesu makofi mazuri.
Yeah, Anjela, Mungu akubariki, ha? Mungu akubariki. I'm very happy. Nilikwambia ukisimama na Mungu utaona mengi makubwa. Haya kweli tunayopitia changamoto ni wivu tu wa kiserikali na wabeba kwenye maombi, hatujui ya kesho. Mungu asimame na kutendea makubwa zaidi ya haya. Ubarikiwe sana mwanangu.
Kwanza nataka nikupe definition ya script. Script maana yake ni nini? Script ni mwongozo wa jambo litakavyotokea. Unavyoona movie, kabla kile unachokiona kuna kitu kinaitwa script. Yaani kuna mwongozo wa yale unayoyaona kwenye movie kabla movie haijachezwa. Kwamba wewe utaanguka hivi, utaruka hivi, ukipigwa risasi inabidi ufe hivi, utakiwa ulie hivi, utakiwa uongee hivi. Ile inaitwa yani yale hapo, hayo maneno yanatolewaga na mtu anaitwa director. Sasa unachokiona kwa Anjela na huyu jamaa anajiita kiboko ya wachawi, nabii wa kiboko, nabii kiboko ya wachawi, ule sio unabii, ni script imechezwa. Kuna video yangu nimeitoa kama wiki 2-3 zimepita, nilikuwa naelezea tofauti ya Ukristo wa sasa na Ukristo wa zamani. Kwanza nilianza kwa definition. Ukristo haujaanzishwa na Yesu. Ukristo ulianzishwa na watu, sawa eh? Na wale watu walishindwa kusimama. Na Ukristo ni nini? Ukristo ni mafundisho ya imani na itikadi za Yesu, lakini hakuanzisha Yesu. Baada ya Yesu kufa ndio Ukristo ulianzishwa na wale waliokuwa wafuasi wa Yesu. Umeona hapo? Sasa ila wale walioanzisha Ukristo walishindwa kusimamia yale ya Yesu kwa sababu ya serikali iliyokuwepo kipindi kile. Kumbuka, kati ya dini na serikali, kilicho juu ya ni serikali na sio dini. Kwa hiyo siku zote dini haiwezi kwenda kinyume na serikali. Sasa nirudi kwa Anjela na kiboko ya wachawi. Ukienda kwenye hayo makanisa ya Pentecost ambayo ni makanisa ya Kimarekani sasa. Kumbuka kanisa lina reflect utamaduni wa jamii fulani. Kanisa haliwezi kureflect mambo ya Mungu, never. Ndio maana Ukristo wa Marekani ni tofauti na Ukristo wa Urusi, ni tofauti na Ukristo wa Ulaya. Na at least Ulaya na Marekani wanaendana. Sasa haya makanisa ukienda, kwanza wana kitu cha kama database, yani kucollect information za kila mwanakanisa afu wanakuwa nazo. Hizi information zinawasaidia katika kutengeneza shuhuda fake. Kivipi? Mimi nakwenda pale, nasema labda mimi ni IT, nimesoma, nimegraduate na nini, sijapata kazi. Najaza kwenye database yao. Okay? Anakuja mwingine, oh, mimi ni daktari nimesomea, sina kazi. Hivyo hivyo, yani kila mwana kanisa unakuwa umejaza kanisani. Kwa wanakuwa na taarifa za wanachama wao wote wa kanisani. Huu utaratibu hata Roman Catholic alikuwa nao zamani. Unapokwenda kuungama kwa padri katika kanisa Roman Catholic, unampa padri siri zako. So haya makanisa ya Pentecost, yani makanisa ya Kimarekani, wanapita mle mle kwa kina Catholic. Sasa wakishakuwa na hizi taarifa zako, sasa hawa mabwana wanaweza wakatengeneza shuhuda fake. Kwa staili gani? Kama ifuatavyo. Mimi ni IT, nimesoma, sina kazi, mwaka wa 5. Naandika haya, jamani tuandike maombi, sijui nini, sijui ile. Naandika maombi. Unadondosha kwenye karatasi la maombi like wanavyosemaga.
Siku zinaenda, kanisani unahudhuria, wanakuona unapoenda kanisani. Ndani ya kanisa, maana ya makanisa ya system, makanisa ya system, hilo neno nitakwambia kwa mbeleni. Ndani ya kanisa wanaamua sasa, wanataka wamtoe mtu mmoja ili aje ashuhudie kanisani kwamba Bwana Yesu amempa kazi baada ya miaka 5, 6 au whatever, kama vile ushuhuda, yani like to promote the church. Kwa hiyo kwa sababu tayari wana information zangu mimi na niliparticipate katika kuandika maombi, wananipick, wananipa kazi. Halafu huko mbeleni wanakuja ku let's say like, jamani, watu ambao Bwana Yesu aliwatendea miujiza wakapata kazi, automatically nitatoka mbele, nitakwenda kushuhudia kwamba Bwana Yesu alinipa kazi. Kumbe hili ni igizo ambalo limetengenezwa ndani ya kanisa. Sijui unanielewa rafiki yangu? Yani nataka nikupe picha jinsi shughuli zinavyotengenezwa katika makanisa ya Pentecost, aka makanisa ya Marekani. Kule hamnaga ushuhuda, that is script. Ile ni movie inachezwaga. Sasa turudi kwa swala la Anjela. Anjela ile ilikuwa ni direct script kwamba utakwenda kwa sababu Kiboko ya Wachawi ile sio kanisa. That is a church of the system. Ile ni kanisa la system. Hii dunia ina system inaiongoza. Kumbuka huku duniani kuna system ina control pesa na ina control wanadamu, aka kwenye mabano unaweza ukasema Freemason. Sasa this is the very powerful system. Yaani ndugu, huwezi kuwa kama Kiboko ya Wachawi kama hauko kwenye system. Yule jamaa sio nabii. Jamaa ana float barabarani anaonyesha hela, anakuambia mimi ni tajiri, it's like baadaye anaachia clip anawacheka Waswahili walivyokuwa wanampa 500,000 500,000. Sijui unanielewa? That guy is in the system. Makanisa yote ambayo yako kwenye system yanajulikana wazi. Sawa? Alafu kingine, kwenye ile video yangu iliyopita nilikwambia kanisa si alimtumikii Mungu, linaitumikia serikali. Katika dunia ya kwetu tunayoishi sasa hivi, dunia ni system. If you go against the system, system inaweza ikakuoverthrow. Yaani sijui niongee lugha gani. I know you, kuna watu wananielewa lakini. Kwa hiyo ile script iliandikwa na pale alikuwa nabii promoted, sio Anjela. Anaye be promoted pale ni nabii Kiboko ya Wachawi, sio Anjela. Anjela anaweza kapewa hela by any means, njoo hapa saini hapa. Yaani kuna njia ya kumpa Anjela pale, anabii promoted ni nabii Kiboko ya Wachawi. Kwa hiyo tayari watu wamesuka mpango. Kumbuka Anjela ni brand in the world, ni brand duniani. Kiboko ya Wachawi is like no big, not big brand, lakini the system is promoting him. So kivipi? Kwa hiyo Anjela ameshatoka kwa, atakwenda kwa Kiboko ya Wachawi. That is script inavyosema. Atakwenda pale, atatoka mbele kwa sababu ni big brand, ataombewa na Kiboko ya Wachawi, atamtabiria, atampa pesa, pesa ambayo kama kwa maelezo kama ulivyosikiliza hiyo video kwamba hiyo pesa itafungua milango ya pesa nyingi. Script inaongea, imeandikwa. Yaani hiyo ni script imeandikwa ndugu. Alafu baada ya muda ndo Anjela ananunuliwa gari na Zuchu. Connect the dot. Yaani uwe na akili kidogo ndugu yangu, connect the dot. Ile ni script kwamba yani script nzima imeandikwa. Kwa hiyo Kiboko ya Wachawi usio na wasiwasi. Atakuja mtu hapa, yani Anjela she's been in the system. Kumbuka Anjela alikuwa anafanya kazi kwa Konde Boy. That is a system. Akatoka kwa Konde Boy. Unajua ndani ya system kuna watu ambao wana power na kuna watu hawana power. Kama kanisani. Ngoja nikupe mfano kanisani. Kanisani kuna waimbaji, unakuwa una power fulani, kuna wachungaji, una power fulani, kuna sijui wainjilisti na kuna wanachama wa kawaida, yani wale niteje, waumini wa kawaida. Na kwenye system hivyo, huwezi kwenda kwenye system leo hii, huwezi kwenda Freemason leo hii ukawa powerful like wanavyosema. No, unakuwa powerful kulingana na kile ulichonacho wewe. These people, they don't create people, but they ride on the talent you have. Lazima uelewe kwamba Freemason hawamuumbi mtu, hawamtengenezi mtu, but Freemason wana mbegu, wanatafuta udongo wenye rutuba wapande. Nadhani hapo umenielewa. Okay, so they are riding on your talent. Which talent do you have? So they will empower your talent. Kama wanavyosemaga, a good person to a better. Kwa hiyo wakishampata mtu good, that is a talent, watamfanya better and the best. Kwa hiyo sasa script inavyokuja sasa kwamba kichwa cha habari how to promote Kiboko ya Wachawi, the prophet, whatever they calling him. Script imeshaandikwa kwamba Anjela atakwenda kwa Kiboko ya Wachawi, atatoka mbele, ataombewa kama alivyomwombea, umeona kwenye video hapo, alafu atapewa pesa ambayo hiyo pesa itakuwa ndio ufunguo wa pesa nyingine. You see?
Baada ya muda kadhaa, Anjela ananunuliwa gari na Zuchu. Zuchu is in a system. To be in a system doesn't mean that you should be in a church. So mpaka uende kanisani, no. Remember, Freemason wana accept dini zote na all yani kama wanavyojiita ni fraternal society. Kwa hiyo hawachangama, yani kwamba yani hawabaguani kwa dini, hawabaguani kwa sijui political party, no. As long as you follow their rules, they gonna make you powerful. Which are their rules? Ukiingia kwenye system watakufundisha their rules. Na mwisho wa siku, the aim of the Freemason is to control monetary system and to control people, hence people. Yani ndio lengo lao. Sehemu ambapo Freemason amefeli ni China, Russia, labda kwa kiduku, yes, na kwa kiduku. Lakini the rest of the world, yani tuseme, these people wana control 75% ya dunia. Naweza nikakwambia Freemason ni imekuja kureplace dola ya Roma iliyodondoka. Yaani baada ya dola ya Roma kudondoka, kilichozaliwa ndo Freemason Society. Yani is alternative. Yani Freemason haina tofauti na dola ya Roma kwa watu wanaodigi ukweli, kutafuta ukweli wa duniani. So ulichokiona hapo cha Anjela kwamba alitabiriwa kupata gari au kupata maisha mazuri, that is not prophecy. Huo sio utabiri, ile ilikuwa ni script. Siku hizi prophecy zinatengenezwa, huu utabiri unatengenezwaga. Kwa dunia ya leo, katika makanisa ya leo hakunaga cha unabii. Hizi ni scripted unabii. Kwamba na kuna script nyingine inaweza ikatokea hata baada ya miaka miwili, mwaka mmoja, as long as wana information zako kwenye database, they know how they can walk around your information na kutengeneza ushuhuda. Sometimes wewe huwezi kujijua, na basically wengi hawajijui kwa sababu wanampiki mtu katika kwenye wanachama, kwenye wale waumini wa kawaida, lakini the top top leaders wanaelewa mchezo unaochezeka. That's why makanisa yanachipuka like crazy, kwa sababu people they know how to create ushuhuda. Kwa hiyo ndugu yangu, hizi shuhuda zinatengenezwa, ni scripted, hakunaga cha Mungu pale, it's scripted. Hakuna cha shuhuda, you have to know na kuelewa hivi vitu vinavyotengenezwa, you need to be in a system, kwa sababu katika yani kama nilivyokuambia, these people, hii system ina control 75% ya ulimwengu. So kutengeneza ushuhuda ni rahisi, hakunaga cha miujiza. You need to be in a system to know how these things run around. Kwa hiyo ulichokiona kwa Anjela sio ushuhuda, ni scripted idea, yani ni kitu kimetengenezwa na anaye be promoted hapo ndiye nabii kiboko ya wachawi. Kumbuka, kazi ya dini ni kuisaidia serikali kutawala watu. Dunia tunayoishi, serikali kuu ni Freemason Society. Ukienda kinyume na hawa mabwana, hata nchi yako unashindwa kuitawala. Watu ambao wameenda kinyume na hawa mabwana wakafanikiwa ni Urusi, China, kwa sababu they are powerful military and economic. Kwa sababu mwisho wa siku Freemason ana control nini? Uchumi na military. Elewa hilo.